Wadau wa sekta ya afya binafsi kutoka kanda na mikoa mbalimbali nchini wamekutana kwa ajili ya kikao muhimu kinacholenga utoaji wa huduma za afya. Mkutano huu uliofanyika katika ukumbi wa hospitali ya Shifa Pan African umelenga kuwakutanisha wadau kwa pamoja kupitia Bodi ya Ushauri ya Hospitali Binafsi ijulikanayo kama PHAB inayofanya kazi chini ya Wizara ya Afya.
Hii bodi ya ushauri wa hospitali binafsi ni chombo ambacho kimeundwa kwa mujibu wa sheria na kipo chini ya usimamizi ama kuwajibika kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya katika yale masuala yanayohusu usimamizi na usajili wa hivi vituo binafsi, lakini pia pamoja na yale mashirika ambayo yanasimamia vituo binafsi. Hii bodi inafanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu sisi wenyewe kama bodi kwa maana ya makao makuu hatuwezi kufanya kazi hii kwa ufanisi bila ya umoja wao na umuhimu wao katika kazi hii.
Kikao hiki kimefunguliwa rasmi na Mganga Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Mohamed Mang'una. Akifungua kikao hicho, Dr. Mang'una aliwapongeza wawekezaji wa sekta binafsi wa afya kwa mchango wao mkubwa katika kuboresha huduma za afya nchini, akisisitiza kuwa wanachukua asilimia kubwa katika utoaji wa huduma hasa katika eneo la huduma kwa wateja ambapo wananchi wengi wananufaika.
Tuna hospitali nyingi za binafsi ambazo zina sifa ya utoaji huduma bora sana, na hasa hasa katika eneo la customer care ambayo wizara sasa hivi ndiyo imejikita katika eneo zima la utoaji huduma za afya. Na wenzetu hawa wa private nao wamekuwa ni a leading figure katika kuhakikisha kwamba customer care inaonyeshwa kwa mteja katika maeneo yetu ya utoaji huduma. Kwa hiyo tumekuja hapa kwanza kuwapongeza kwa hilo, lakini vile vile kuwasihi kwamba walipofikia sio mwisho, bado wanahitaji kuongeza juhudi zaidi. Tunahitaji kuiona nchi yetu ikiwa inaendelea zaidi na zaidi katika eneo la utalii tiba, na wao vile vile ni sehemu ya vituo vyetu ambavyo tunavitegemea katika kuipropagate nchi hii katika utalii tiba.
Aidha, alipongeza maboresho makubwa yaliyofanywa na serikali kama vile uboreshaji wa majengo, ajira na sera rafiki zinazotoa mwanya kwa sekta binafsi kuendelea kuwekeza.
Tunafahamu serikali ya awamu ya sita imefanya maboresho katika maeneo mengi, kuanzia swala la infrastructure improvement, swala la kuajiri watumishi, swala la kuleta vifaa, swala la kuongeza bajeti ya bidhaa za afya.
Hata hivyo, alitoa hamasa kwa hospitali binafsi kuongeza juhudi katika eneo la utalii wa tiba ili kuvuta wageni wengi zaidi na kuendeleza uchumi.
Na utalii tiba unahitaji kwanza watumishi walio bora, watumishi waliobingwa bobezi, lakini wenye ari ya kufanya kazi, vifaa ambavyo ni modern, lakini tunahitaji majengo yaliyo vizuri, lakini tunahitaji vile kuembrace modern technology. Hivi vitu vyote kwa sasa vipo na vinahitaji kuendelea kuwa improved zaidi. Sasa hivi nchi yetu tunafahamu ni hub ya economy katika eneo la East and Central Africa, lakini upande wa utoaji wa huduma za afya vile vile tumesonga mbele sana. Tumesikia takwimu juzi zimetolewa na Wizara ya Afya kwamba utalii tiba umecontribute na umeongeza idadi ya wagonjwa wanaokuja kusiki hizo huduma katika nchi yetu kutoka 6,000 mwaka uliopita, na mwaka huu tunaongea wa 20 ulioishia 24 wameweza kufikia mpaka 12,500.
Kupitia jukwaa hili, wadau wanajadili changamoto zinazowakabili na kuweka mikakati ya kuzitatua, ikiwa ni pamoja na kuboresha utoaji wa huduma za kisasa na kuhakikisha usalama wa mgonjwa anapewa kipaumbele.
Kwa kweli quality ya uuguzi tunaopata sasa hivi ni ya chini sana. Unapomwambia tu kwanza kitu kama safe medication administration, anaona kama unamuongezea kazi, anaona kama unamwambia kitu kigeni sana, yani hakipo katika mindset yake. Anafikiria labda medication ni kudraw dawa na kumchoma mgonjwa, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo nadhani tuanze kuanzia mwanzo katika training schools ambazo tunapitia kule, kuwe na mfumo rasmi ambao unapelekea kwamba huyu mtu product itakayotoka hapa at least katika mind yake ajue kwamba Injection, ninapomchoma mtu sindano naweza kumsababishia madhara makubwa, na ni lazima nifanye ABCD ili mgonjwa wangu atoke yuko safe. Kwa hilo labda niombe wizara mliangalia hili katika curriculum zetu zinazoendelea ili product tunazotoa ziwe sahihi.
Mkutano huu ni hatua muhimu katika kuhakikisha huduma bora zinawafikia Watanzania wengi zaidi.
Tumekaa na hawa wote wamiliki wa ngazi za hospitali kuanzia ngazi za mikoa pamoja na zoni. Hawa ndio the epitome kwenye private health facility hapa nchini, maana wao ndio game changer kwenye kila kitu. Kwa hiyo tunategemea kwanza, tumekubaliana ubora wa huduma kwamba wote lazima wahakikishe kwamba huduma zinakuwa bora kama ambavyo ni maelekezo ya serikali. Lakini pia tunataka tu quantify zile taarifa. Wengi wanatibu wagonjwa wengi ambao wanatoka nje ya nchi. Kwa maana hiyo kuna pato la taifa ambalo linapatikana, kuna forex kubwa sana ambao wanachangia. Kwa sasa tunaanza kukusanya zile taarifa ambazo ni nyingi sana. From there serikali itaweza kujua statistical contribution au uchangiaji wa private health sector kwenye tiba ya utalii. Lakini baada ya hilo pia tunazungumzia ubora wa huduma, kwa sababu lazima upate utambuzi wa kimataifa. Tuna utambuzi za kimataifa mfano ya JCI ambayo iko Marekani, kwamba kupata ile utambuzi wao ambao wenyewe unakufanya uweze kutambulika dunia nzima pasipo shaka. Lakini pia kuna utambuzi kama wa Safe Care ambao unakufanya utambulike dunia nzima. Lakini sisi wizara tumeweza kuwatengenezea platform, kuanzishia platform ambayo itakuwa inawasaidia hawa wote vituo vyote vya private viweze kuanza kupanda ubora taratibu, ili viweze kuona uhakika wa kuweza kujifikisha kwenye hiyo ngazi. Na hii haiondoi mfumo ambao upo, na sasa hivi wizara imeandaa utaratibu wa bodi ya ithibati ya ubora wa huduma, ili itakapokuja kufanya basi tayari angalau hivi vituo vitakuwa vimejiandaa, na hasa zaidi kwenye swala la UHI, bima ya afya kwa wote. Sasa hili sisi kwenye pia wamejiandaa kuweza kutoa hizo huduma, na hiyo inazungumzia mambo mengi kwamba bima ya afya kwa wote, lakini pia usisahau kwenye private sector ziko bima nyingine nyingi, na kuna bima ya maingizo mengi ya bima ambazo zinatoka nje ya nchi. Lakini pamoja na hilo tumekubaliana swala la ajira. Usisahau kwamba uwekezaji uliokuwa huku mpaka sasa ni zaidi ya trilioni 3, lakini na ni zaidi ya hizo tunaweza quantify. Lakini pia kuna ajira ambazo wamezitengeneza. Kwa sasa tunataka tu uhakika wa zile ajira kwamba sasa ziwepo, lakini mwendelezo wa zile ajira na kuchangia pato la taifa.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.